Na mwanadada ambaye na yeye ameungana na mashabiki kutoka Dodoma wa Simba Sports kuja Dar es Salaam kuungana na mashabiki wengine wa Simba kuisupport na kuishangilia Simba Sports itakapokuwa dimbani majira saa 1 kamili za usiku dhidi ya Horoya AC. Ni Benjamin Mkapa, hakuna sehemu nyingine yoyote, na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba akizisaka alama tatu nyingine tena ambazo zitampa unafuu wa yeye kwenda robo finali. Anayeongoza ni Raja Casablanca, Simba anafuatia akiwa na alama 6. Madamu, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Safi, mzima.
Mzima.
Poleni kwa safari na hongereni kwa kufika Dar es Salaam.
Asante sana, tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Tayari mmewasili hapa na kubwa zaidi kilicholeta ni mchezo wa leo bila shaka dhidi ya Horoya.
Ni sawa sawa.
Kama wana Simba kutoka Dodoma, mmejipangaje kwanza kuhakikisha kwamba mkiingia uwanjani sasa hakuna kupoa, hakuna kuboa?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa safari yetu kutoka Dodoma kufika Dar es Salaam. Tumefika kwa Mkapa salama salimini kutokana na changamoto zote za Dumila, lakini tumefika salama. Na pia kuhusu kujipanga huwa hatuambiwi, yani sisi tunajua wajibu wetu. Na ukitaka uangalie kati ya, yani ukiangalia Tanzania timu inayoongoza kwa ushangiliaji, kwa kujua wajibu wake, majukumu yake, kwa kupenda timu yake ni Simba Sport Club.
Hamna timu nyingine.
Haiwezi kutokea na itofikia hata kidogo.
Haitofikia. Wala mmejiandaa vilivyo.
Yani huwezi amini na utakuja unambie. Yani ninachokuambia kitakuwa ni kitu cha ajabu sana. Yani Horoya atajuta. Lazima amuulize ni kwa nini Genda Maria alitoka, kwa nini Estivita tulimtoa, sasa ni zamu yake yeye kutoka.
Kuja kushangaa vibe la Benjamin Mkapa na wana Simba ambavyo wanakuwa na kelele, wanaimba kwa pamoja.
Huwezi amini. Yani katika timu ambayo inaongoza kwa kushangilia, kwa kujituma, kwa kupambana na kwa kujua matokeo ni Simba Sport Club. Robo finali tunaenda kwa uhakika na tunaenda kwa kishindo. Sisi na Raja pekee ndo tunaenda, wengine wote wanakamilisha ratiba.
Wote wanakamilisha ratiba, nyinyi na Raja Casablanca tu ndio mna timu.
Wawili tu ndo tunaondoka, wawili tu, wengine wote wanakamilisha ratiba.
Maji na mafuta vimeanza kujitenga sasa.
Imeshaonekana mapema baba, wewe angalia mwenyewe rafiki yangu, utaangalia nani yuko juu, nani kafuata, nani kafuata. Tumetoka mbele, lakini tulikofikia hapa tutajua leo nani ni nani, lakini tuna uhakika sisi ni zaidi ya nani.
Kama vile mwanzoni mlikata tamaa mara baada ya kuanza vibaya kule Guinea, mkaja hapa mkapoteza dhidi ya Raja, lakini matumaini yakafufuka tena.
Ndugu yangu, sisi hatuwezi kukata tamaa kwa sababu tulishakufungwa goli 5, tulishafungwa tena 5, tulishafungwa 4, tulifungwa goli 14 tukaenda robo finali. Sidhani kama magoli tuliofungwa inaweza kukatisha tamaa. Katika timu ambayo haiwezi kukata tamaa ni Simba Sport Club. Wanakata tamaa ni wale ambao mashindano hawajui ndio wameingia kwa sasa.
Na huku Champions League mnashiriki nyie tu kutoka Tanzania, wengine wanashiriki shirikisho.
Ni ajabu, wewe jiulize kwa nini uwe unaongoza ligi, umechukua kombe, uende best loser, mtu wa pili aje klabu bingwa. Yaani jiulize ndio ujue ubora wa Simba Sport Club utaendelea kutubeba na tutaendelea kujibeba kwa juhudi zetu wenyewe.
Mmefanikiwa kumtoa Chama kama mchezaji bora wa wiki kwa upande wa Kafu, mkimpigia kura za mtandaoni na wachezaji wengine ambao walishindana nao katika timu tofauti tofauti kwenye michuano ya Afrika. Wanasema kwanza mmekuwa na mwamko na mnajitoa sana inapotokea swala la kumpigia mchezaji wenu kura hasa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ina tafsiri gani?
Kwanza usiseme kwamba eti ni wana Simba tu. Yaani kula zile za Chama unazoziona nikwambie dada, sio zimetoka kwa Simba tu. Kumbuka Simba inaunganisha, ukienda Uganda, ukienda Kongo, ukienda Senegal, yani ni sehemu nyingi sana, nchi nyingi tumeunganisha. Kwa hiyo wanapiga kula sio sisi tu, wanapiga wengi. Yani wanayependa Simba mpaka nje ya nchi wanapenda Simba. Ukitaka kuamini amini. Kwa nini? Ukiangalia hapa Afrika, kwa nini Sakho kaenda wengine hawapo? Ukitaka kujifunza jua kwamba Simba ni timu kubwa. Na sisi kwenye kula hata ukidondosha sasa hivi lazima tuongoze, hamna anaweza kutufikia.
Kwa Chama kaunganisha watu.
Watu wengi sana. Yaani sio Chama kaunganisha watu, Simba ameunganisha watu. Yaani ukitaja Simba, ukicheza tu Simba, hata kama ukichukua buzi ukaliweka lile bunzi, wewe chukua nenda kaliweke Simba. Na bunzi jingine iliweke upande wa pili, bunzi la Simba litakuwa juu, upande wa pili utabaki hivyo hivyo.
Sawa, Chama bana ameitwa kwenye kikosi cha Zambia ambacho kinaingia sasa kambini. Hii kuna muda hivi kulikuwa kuna maneno maneno kwamba hajaitwa, kaitwa huyu, kaitwa huyu, lakini hatimaye yupo mwamba wa Lusaka.
Yaani niseme kwamba kulukaluka kwa maharage ndo kuiva kwake. Sisi tulijua ataitwa na ataendelea kuitwa, sio yeye tu. Mwangalia hata Sakho naye kaitwa. Jiulize wenzetu kina nani wameitwa. Kwa hiyo ukitaka kupata majibu kwamba Simba ni timu ya kiasi gani, ya kiwango gani na inaongoza vipi, angalia timu ya taifa wameitwa wangapi. Kwenye timu ya taifa ya nje, usiangalie mambo ya ndani. Huyu unajua figisu nyingi. Yaani huyu sisi tunajuana fulani, unamjua fulani, baba fulani, mjomba fulani, ndio inavyokuwa. Lakini nje wanaita watu sahihi na wote wametoka Simba Sport Club.
Leo ngapi hapa Horoya?
Goli tatu Horoya lazima afe. Amuulize Gendarmerie, amuulize Steve. Yaani moto wa Gendarmerie na moto wa Stevita. Yaani nakwambia hivi, tukiamsha tunakiamsha, hamna wa kuuzima mpaka dakika ya mwisho. Yaani ajiandae kuondoka na ndege leo mleta mapema sana, tutaki kumuona alfajiri.
Alfajiri asifikishe.
Asifikishi, akimaliza mechi aondoke, maana hamna anachochukua dada.
Mnamshushia kisusio.
Yaani tunamchinja na kumuua na yaani hizi, unaona hizi lazima zimuhusu Sakho, Fili, Chama, mzee wa Msumari, Mkazia, muuza nchi, huyo ndio umemaliza.
Chama anauza nchi.
So yani huyo baba ukichukua goli lake ukienda kuombea mkopo, ukitaka kuoa, ukitaka kuolewa, lile wewe peleka tu, una change unaitoa.
La Chama hili.
La Chama huyo.
Tunachukua moja tunaondoka nalo ukweni.
Tunatembea. Yaani ukienda tukiambia chukua goli la Chama, nakwambia chukua mke ondoka, chukua mme ishi naye. Ndio tunavyoishi.
Kama vile watu wa Dodoma wote mmekuja na magoli yenu matatu matatu.
Matatu tu, yani tunaishi na tatu bila tatu bila tatu bila mpaka Horoya anapanda ndege anaondoka.
Hamtaka kumbakisha jamani.
Hatumtaki. Yaani hatumtaki. Sisi hatujawahi kukata tamaa. Yaani tukianza tunaanza mwanzo mwisho na tunamaliza mwanzo mwisho.
Kwa hii sasa Simba itakwenda kufanya jambo kubwa pengine, na ikimaliza hapa, ikifanikiwa kutinga robo finali, ni mchezo wa mwisho mnataka kumalizana na Raja Casablanca. Mtakuwa mfunge mahesabu hapa mapema kabisa.
Yaani ndio maana leo nitakiwa tumpige Horoya goli za kutosha. Alafu yule Raja alotufunga kwetu, amewezaje kutufunga kwetu? Tunaamini, tuna uhakika na kwake tutampiga. Maana wale watu si ndio tunaweza, hii bahati mbaya ilitokea. Lakini kwake hatuwezi kumwacha salama.
Raja.
Tumemkosa kosa sare, yani tumemkosa kosa sare, yani tumemkosa kosa sare, lakini hawezi kutufunga hata kidogo.
Watu wanasema kwa Raja bana ni pagumu.
Hapana, yani kwa Raja ni kwepesi sana, itubahatisha tu kwa Mkapa.
Kwa kama yeye aliweza kuwafunga hapa kwa Mkapa, na nyinyi mnaweza kumfunga kwake.
Yani hivyo hivyo. Maji yachemke kwangu, maji yachemke kwako, moto uende mbele.
Unawaambia nini wana Simba wengine ambao nao wanataka kushuhudia mchezo huu lakini wanatamani kuiona Simba ikienda robo finali leo?
Cha kwanza tuendelee kumuomba Mungu, tuendelee kupambana, tuweke vibe la kutosha, uwanjani waje kwa wingi, muda bado unaruhusu ni saa 1, sisi tumetoka mbele tumefika sasa hivi. Naamini ikifika saa 10 hapa utaweza ukanitafuta mimi usinipate kabisa. Watu watakuwa wa kutosha sababu tuna mwamko wa kutosha na tunaamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Robo finali tunatinga kwa kishindo cha kutosha.
Robo finali?
Kwa kishindo cha kutosha tunatinga kwa magoli matatu.
Aisee. Na kesho mtani anacheza, unamtakia kila laheri.
Naona nikimaliza hii mechi ya leo ndo nitamzungumzia mtani. Siwezi kumzungumzia mtani wakati mimi bado nina mechi yangu. Nikishinda leo ukinitafuta nitakupa jawabu la mtani.
Bana, si wote mtakiani kila laheri bana, wote mbo kimataifa.
Siwezi kusema kwamba namtakia kila la heri wala namtakia shari. Ndio maana mimi yeye aliongoza ligi akachukua kombe, yupo best loser. Mimi nilokuwa nafasi ya pili nimeenda klabu bingwa, lazima uchekeche ujue kuna nini katikati.
Kwa hiyo baadaye ndo tutazungumza.
Yaani baadaye wewe nitafute nitakwambia cha kukwambia, lakini sio sasa hivi. Nitafute mida ya saa 3 nitakwambia cha kukwambia.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.